Huyu mtu ambaye anatengeneza personal brand ina msaada kwa kiasi gani kwenye biashara ambayo anaifanya? Napenda nisikie hapo ukinielezea hapo hii personal brand ambayo anaitengeneza mtu yeye inamsaidia kwa kiasi gani kwenye biashara ambayo iko nyuma yake, kwa sababu tumeona kuna ukakasi, mtu anasema nataka nifanye biashara, je, nianze kubrandi biashara yangu au ni brandi mimi kwanza? Nataka uniambie hapo vizuri.
Wow.
Yeah.
Wow, nimependa sana umezungumzia hilo jambo kwa sababu ni jambo pia hata sometimes nikiwa na clients wangu naona kabisa linawatatiza, na mtu ukimwambia wekeza zaidi huku akuelewi. So kuna umuhimu mkubwa sana kwa either uwe ni mfanya biashara, mtaalamu wa kitu fulani kujenga hiyo personal brand. Hapo nyuma tulikuwa kwenye era ambayo watu hawakujali sana kuhusiana na brand yako, wewe ni nani. Kikubwa unauza, wateja wanajua una bidhaa, they just come and buy from you, eh? Lakini baada ya hii era ya kuja kwa digitali, kuna namna imechange swift, yani ime transition mchakato wa manunuzi kwa wateja. Umeona zamani yani kwamba okay, ningeamka naenda zangu Kariakoo. Sasa hivi naweza nikaamka should I go to Kariakoo? Ngoja niingie Instagram, umeona, au let me niingie Facebook au TikTok na search pale viatu sijui nini. Umeona wanatokea pale watu wengi sana. Kitu gani kitanifanya ninunue kutoka kwa mtu? Ni je, ni peji ambayo imejazwa viatu vingi sana, yani kuna viatu vizuri, yani vina mvuto. Umeona eh? Ni kweli peji kabisa ina viatu vingi sana. Au ni peji ambayo nitafungua nitakuta mtu kanishikia kiatu pale anasema ukitaka kuvaa kiatu hii, yani let's say kama unataka kwenda ofisini, kiatu kama hiki ukikivaa, yani unaonekana kabisa mtu mtanashati, unajua kitu unafanya. Ukiangalia ukiendelea kuperuzi unakuta sijui anakuelezea au sijui mara, yani you see that person yuko kweli willingly kukuuzia kile kitu. Utanunua kwenye peji ambayo ina viatu vingi vizuri sana, lakini tu ni picha tu zimekaa pale, na hii peji ambayo unaona mtu. It's obvious utaenda kwenye hii peji ya umemuona mtu. Na kitu gani kinakufanya upeleke uende kwenye hiyo peji nyingine? Personal brand. Kwa hiyo yani tuko kwenye ulimwengu ambao personal branding ni muhimu sana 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 kuliko kubuild your business brand. I don't know kama nimelijibu hilo swali.
Yeah, umejibu vizuri kwa sababu ukitengeneza personal brand inakusaidia kuweza kufanikisha chochote kilicho nyuma yako. Mtu akishakuamini wewe, ni rahisi kuamini chochote ambacho utakachomletea, utakachomwambia kwamba bana, hiki ndio kitu ambacho nakihitaji, hichi kitakusaidia nini, kwa sababu tayari alishakuamini wewe, ni rahisi kuamini chochote kilicho nyuma yako. Kwa hiyo wale wafanyabiashara ambao kwenye akaunti zao wanajaza picha za product, tunawashauri waache kufanya hivyo, waanze kuonekana. Hapo kwenye kuonekana, muonekano. Kuna watu wana muonekano wao, wanasema wana muonekano ambao sio wa kamera, na kuna wengine wanakuambia mimi muonekano wangu ni wa kwenye kamera. Naomba uniambie kuhusu muonekano, unamsaidiaje huyu mtu? Muonekano unamsaidia chochote kwenye kutengeneza brandi au muonekano ni just illusion tu, ni theory ambazo si sahihi? Naomba uniambie hapo.
Muonekano ni muhimu, ila naongelea muonekano wa namna una position your brand, sio muonekano physics. Wadada wengi wana focus sana kwenye muonekano wa physics, yani kutokana na taswira ile ambayo tayari tunarudi kule mambo ambayo mtu kajiwekea kichwani mwake. Labda mimi ngozi yangu kwenye kamera haiko sawa, mimi makeup sipaki, kwa hiyo watu angalia video zangu. Of course, let me go back to the point. So muonekano una umuhimu. Tukija kwenye context ya namna unavyo brand, hiyo brand unayojenga ndio uhalisia wako. Umeona? Do you make sense? Yani unavyoniuzia mimi simu, sijui unavyoniuzia, unaendana na hiyo hadhi unayomuuzia mtu. Brand Na nimeweka list ya vitu hivyo kama logo, umeona, eh? Brand colors, let's say banners, yani hivi vitu ambavyo viko visuals, umeona, as a brand. Tukija kwenye personal huku, kuna hiyo kitu ambayo ni positioning. Okay, nataka watu wanijuaje, umeona, yani watu wakisikia jina langu wapate feeling gani? Kuna kitu kinaitwa tone, sauti nayoizungumza. Nataka watu wakisikia mimi wajue ninachekesha, niko serious sana, au ni inspiring, umeona, au ni mtaalam, umeona. Kuna messaging, message zangu nazotaka yani watu wakumbuke kichwani mwao, labda nataka wajue sisi labda ni number one brand ya viatu Tanzania, sisi ni number one labda kwenye kitu fulani fulani fulani, umeona. Ni tu vitu fulani ambavyo vinahitaji kuandaa hata kabla hujaanza yani kutangaza your business. Kwa watu wengi wanaanzaga na brand peke yake, alafu hivi vingine wanakuja kuadjust mbeleni. Umeona, eh? Kitu ambacho sasa huwezi kukialign vizuri. Na kwa kushindwa kufanya hivi inazalisha changamoto nyingine ambayo naiona, kushindwa kuwa consistent.
Sawa, vyema sana ise. Kuna hizi stories za trending. Kuna trendi sasa hivi, kitu fulani kina trendi, sijui jambo fulani lina trendi, sijui kuna trendi hii, kuna trendi hii, kuna trendi hii. Kwenye social media kuna trends nyingi sana. Nataka nifahamu kwanza kwa upande wako wewe, unawezaje kuwa updated na hizi trendi, lakini pia tutaongelea pia kwa mfanyabiashara zinaweza zikamsaidia vipi. Nataka uanze na kwako wewe, unawezaje kuwa updated na trend, lakini pia unazionaje hizi trend zinaweza zikamsaidia mfanyabiashara au ni kitu ambacho anabidi?
Yeah, binafsi mimi hapa namshukuru Mungu ni mtu wa kujifunza sana na ni mtu ambaye napenda kuwa updated. Yani mara kwa mara. Kwa hiyo najitahidi sana kufuatilia watu ambao wanafanya kitu kama hiki nachofanya, ambao wako above me. Nina kitu ninaheshimu sana mtu ambaye amepitia the same journey as me, amefika pale. Naamini yule mtu ametumia experience ya muda mrefu, umeona, kuna vitu vingi sana amejifunza, kuna mambo mengi sana ambayo amenani mpaka amefika pale. Kwa hiyo huwa nina tabia ninawafuatilia wale watu kuangalia, okay, so this time kitu fulani hiki kiko on trend, okay, aha. Je, kinaendana na mimi? Ah, hiki maybe hakiendani na mimi. Hiki naweza nikakiadapt hiki. Aha, kumbe siku hizi kitu kiko hivi hivi na hivi. Na kitu kingine ile kwa namna fulani in general, kutokana na kwamba kama content creator you can bring kila chakula unaweza ukakileta huko. Kwa hiyo najitahidi sana pia kuangalia watu ambao wanafanya hiki nachofanya in general content creation. Kuna trends gani sasa hivi, mlengo wa social media unaelekea wapi? Kama umegundua kuna hiki kitu I feel like bado watu hawajakielewa kinachoendelea social media. Kuna mabadiliko makubwa sana ya namna watu wanavyotazama content ambayo yamekuwa ikitokea in a very quickly way, kama umenotice. Mfano kipindi cha nyuma ilikuwa mtu ukiposti yani kwenye peji yako ukaposti poster, ukaweka virangi rangi, design, watu wanafurahi, watu wanafuatilia sana.
Design nzuri.
Umeona? Ikaja ikatoka kidogo ikaja kwenye reels. Reels zile mtu umekaa professional hivi nini, watu wanakuelewa sana. But now ukichunguza tumetoka kwenye ile perfect, yani kwamba content iwe very perfect. Tunaanza kurudi kwenye uhalisia. Watu wanapenda sana uhalisia. Yaani akikuona uko perfect sana anaona, "Ah, huyu ni mtu tu kwa sababu trending, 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 anaenda na ile trend." Lakini changamoto ilianzia messaging yake kuanzia mwanzo.
Na nataka nijue huduma ambayo wewe unaamini kabisa kwamba hey, hiki ni kitu ambacho naweza nikakiofa kwako kwa 100% na kuguarantee kwamba ndo kitu ambacho unaweza nikakiofa kwako 100% na ukaenda kuifanyia na kufanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Wow.
Yes.
Asante sana. Asante sana. So as I said before, nimefocus na upande wa personal branding na kitu kinaitwa visibility. Visibility ni kuweza kuonekana, kujulikana.
Umeona, kulingana na kitu unachokifanya. Umekuwa ni mtu ambaye una visababu vingi sana vya wewe ku create content, hasa wanawake. Yani hasa hasa wanawake, of course, hata kama wewe ni mwanaume it's okay. Umekuwa una hofu sana, umekuwa ni mtu ambaye una believe kabisa una potential ya ku create content, lakini nyuma yake yani una so much in your head. Yani una overthinking, kuna kitu kinaitwa overthinking. I would say I'm the right person kukusaidia.